Dudubaya ameamua kumchana wazi wazi Harmonize ambaye kwa sasa amekuwa akiendelea kumtumia message kwamba anatamani pia Dudubaya awe ni miongoni mwa watu ambao wanatengeneza uchawa na wasapoti harakati za mziki wa Harmonize. Kama kawaida, Dudubaya bwana amekuwa ni mtu ambaye anaongeaga sana ukweli, na mwisho wa siku baada ya kuzungumza kwamba Harmonize amekuwa akimtumia message ili mradi pia Dudubaya aonekane kuwa kwa sasa ni chawa wa Harmonize. Ukiangalia kwa msanii kama Alikiba, chawa wake mkubwa ni Mwijaku. Ukienda kwa mtu kama Diamond, chawa wake mkubwa ni Baba Levo, na baadhi ya watu wengine ambao wameonekana pia kumsupport sana Diamond. Sasa nafikiri Harmonize pia ameanza kutafuta njia ya kupata watu ambao wanaweza wakaanza kumsupport. Nakumbuka miaka ya nyuma H Baba ndo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsupport sana Harmonize, lakini baada ya kuja kugundua kwamba Harmonize kwenye swala zima la kutoa pesa ndo changamoto ilikuwa, na hata machawa wengi wanalalamika kwamba Harmonize ni mgumu sana wa kutoa pesa. Ndio maana leo hii hata Doto Magari nafikiri ni mtu ambaye pengine angeweza kuwa na nafasi kubwa ya kumsupport Harmonize, lakini unashangaa kwamba kwa nini Doto Magari hana muda na Harmonize, kwa kuwa anakwambia kwamba miongoni mwa wasanii ambao ni wabaili sana basi ni Harmonize, na ndio maana pia Doto Magari amekuwa akimsifia sana Diamond na Rayvanny, ndio wasanii ambao amekuwa akiwakubali kwa kuwa wanatoa pesa na kuweza kushow love kwenye baadhi ya changamoto ambazo hao machawa wamekuwa wakikumbana nazo. Lakini Dudubaya akaamua kumchafua na akaamua pia kumnyoosha waziwazi Harmonize kwamba asiendelee kumtumia meseji ambazo amekuwa akihitaji yeye awe.